Kajala and Harmonize imebaki kuwa story.
Damai, tuombe hata dua bwana warudiane ndugu yangu.
Mungu afanyie wepesi.
Amina.
Ikikupendeza warudiane.
Warudiane.
Wakishindwana wakae mbali mita 1000 kwa 1000.
Amina.
Amin ya Rabbi. Maana kuna wanaweza wakarudiana alafu sasa kikaja kizaazaa. Kama mara ya kwanza wamepigana mpaka wametoana manundu.
Kipicho.
Haya mara ya pili
Ndugu yangu atapelekana polisi hapa.
Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo bora nusu shari kuliko shari kamili. Yes.
Bora tuungane na Juma Lokole tuendelee kutangaza kuachana kwao. Maana Juma kaja direct, dada kaachwa. Hajasema kama kaachana, kaachwa. Kwa kumwangalia Harmonize kweli anaweza kumwacha Kajala kweli au Kajala ndo kamwacha Harmonize?
Why not? Anaweza kumwacha, kwa nini asimwache?
Lakini Harmonize alivyokuwa analialia vile kweli Damai kweli.
Haijalishi, haijalishi. Next time nitawaambia kwa nini, lakini kwa sasa wameachana, wamepiganaje watoto wale. Msipigane hivyo wadogo zangu. Mapenzi mkishindwana mnaachana tu, msipigane. Na sio wao tu, wako watu wengi, vijana wengi tu mitaani huko wameshindwana, wanaanza kupigana. Yaani huyu mwanamke mpaka nimtoe chongo huyu aende akatafute mabwana vizuri, kwanza watampenda, nikishampiga huyu hawampendi, anaanza kumpiga za uso za uso. No, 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 no. Life is easy, life is good. Mwanamke kakushindwa, muache arudi kwao. Mwanaume amekushindwa, amekushinda we mwanamke, usimsubiri kalala ukamkata nini, a a. Kakushinda, muache atafute mwanamke mwingine. Una wanaume wako wengi, una wanawake wako wengi. Hivyo tuachane tu kwa ustaarabu.
Waachane tu. Waachane kiustaarabu. Mimi nawapenda. Jamani, mimi natamani penzi la Kajala na Harmonize irudi kwa sababu kwanza Instagram imepoa. Hiyo namba moja. Tunaona tu huku kivyake huku kivyake.
Anataka kutafuta mzungu, anataka kutafuta mzungu mwenzenu.
Harmonize? Ah, Damai.
Harmonize we.
Kwa nataka kutuambia Harmonize sasa hivi yuko kwenye ruti za kutafuta mzungu.
Mawili arudiane na Sara au atafute mpya.
We. So yule Brianna sijui.
Brianna hana hela.
Kwa Sara pesa anayo.
Brianna alikuja si bora hata Kajala. Ana uwezo. Brianna alikuja kaa anasonga ugali na maharage pale.
We.
Anaonyemia kina Mwijaku wasiingie. Brianna ndo hatakiwi kabisa. Bora Sara. Arudi kwa Sara kama vipi Harmonize.
Tumuombe.
Amina. Mungu akufanyie wepesi.
Muombe arudi kwa Sara.
Mungu akufanyie wepesi Harmonize.
Amina.
Mambo yakikushinda sana rudi kwa Sara.
Amina.
Sara mzungu ni mzungu bwana.
Amina. Japo kuwa amerudi da kuja kutaka vitu vyake.
Sara anataka vitu vyake vingi. Yaani anamtaka mpaka Harmonize mwenyewe.
Ah, Damai.
Akisema vitu amaanishi tu magari, sijui makochi, sijui na nini, anataka na kitu chake na Harmonize. Harmonize naye si mtu wake.
Ila Sara alivyokuja kama alikuwa ana mimba.
Kwani? Hapana.
Kwa alikuwa hana mimba.
Hapana, itakuwa upepo wa Zanzibar ule umempiga piga tumboni. Mzima, mzima.
Kwa Sara anataka vitu vyake vyote.
Vyote mpaka Harmonize mwenyewe anahesabu kwamba ni kitu chake. Anataka vyote. Nyie hamjamjua, wanawake wanatafsida. Pale mwenyewe zenu walikuwa wanatafuta tu apate msaada, apate mtu mzima, awakalishe yeye na Harmonize, wapate suluhu warudiane.
Ila kwa kuangalia
Sasa tatizo alikutana na Wasafi.
Oho.
Ndugu zangu.
Ikawaje tena?
Yaani sime kwa sime, Harmonize hafai, basi Sara kageukia mahakamani karudi kwao Ulaya.
Aha.
Atarudi lakini.
Atarudi.
Atarudi.
Kwa nafasi sasa hivi anaweza akapata kwa sababu tayari kule hakuna mtu tena mhusika hakuna.
Na ukisoma soma hata Insta story zake utagundua kitu kwa Sara.
Kwa sasa hivi tumtegemee Sara kurudi.
Inshallah, inshallah.
Tumuombee dua bwana Harmonize.
Kwa kweli tunamwombea dua Harmonize, na tarehe 26 Harmonize ikiwezekana uje umtembelee dadako pale Royal Village, tufanye mambo yawe yentedede.
Na ikiwezekana tutampigia Sara hapo hapo video call tuongee naye vizuri.
Kabisa. Mawifi kama mawifi.
Mawifi tuko hai.
Hatuna neno. Yaani hata tukiletewa wanne watano sisi ni mawifi tu.
Hatunaga mambo mengi.
Yes.
Hatuwezi kuwa na mambo mengi.
Hatuna.
Mimi natamani utoe neno lako hapa kwenye haya mahusiano. Kuna siku Diamond alimtambulisha Zuchu kama mkewe. Mama akaja akawa anasema sitambui hicho kitu. Inakuwaje mtu anamtambulisha mtu mkewe ikiwa mama mzazi wa yule mwanamke hafahamu?
Si ujana. Ujana ni maji ya moto. Ujana. Mahusiano ya Diamond na Zuchu, kuna kitu mimi kinanivutia.
Kwa sababu Zuchu hajawahi kukiri hadharani kwamba mimi ni wa Nasibu. Mbali ya Nasibu kusema maneno mawili matatu na haijawa ile official. Hivyo ndivyo vijana wa Kitanzania wanapaswa wawe.
Lakini Zuchu kuna kitu alikiashiria, yani kuna kitu alikionyesha kuonyesha kwamba kweli yuko kwenye mahusiano na Nasibu.
Kwenye Insta story huko na nini kuna vitu unaona kabisa unajua kwamba
Kiache huko kwenye Insta story, Zamaradi aliposti kuhusiana na masuala ya zawadi. Ameandika ulishawahi kumpa nini mpenzi wako? Zuchu akaja akacomment pale, dada Zama niliwahi kumnunulia cheni yenye thamani ya kiwanja lakini haivai. Na ni nani ambaye amewahi kumnunulia cheni yenye thamani ya kiwanja zaidi ya Diamond?
kwenye mapenzi kuna siri kubwa sana. Na kila mtu anafanya kitu fulani kwa ajili fulani. Na Zuchu yeye alimaanisha.
Okay.
Maana tangu mimi nasikia mahusiano ya Zuchu na Diamond kabla hata Zuchu hajatoka yuko Wasafi.
Kwa kumbe alikuwa anamzunguka Hamisa kipindi kile.
So Hamisa tu
Hadi huyu Tanasha.
Alia, kwa sababu Alia alikuwa akiishi nyumba moja.
Yeah.
Ya, usisikitike. Hujatakwa tu ndugu yangu. Yaani ukitakwa, unamzunguka kabisa, pata dada yako mai unamzunguka.
Hela tu inaongea.
Hujatakwa. Hujatakwa ndugu yangu.
Damai kutakwa.
Hujatakwa.
Ehe.
Kwa sababu that time Nasibu iko na Alia and kwa siri siri alikuwa pia yuko na Zuchu.
Okay.
Ikaenda ikaenda mpaka Zuchu sasa, jamani, mtoto Khadija Kopa yule ambaye ana uhusiano na Nasibu kimya kimya ameanza sasa. Kwa hiyo nani Zuchu hajaanza kumvumilia Nasibu leo visa vyake.
Okay.
Zamani kuna watu wanasema sasa hivi anaweza akachukua mwanamke hapo sijui nini nini nini. No, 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 no. Nyie ndo mnamjua kama ni mwanamke wa Nasibu. Lakini yeye mwenyewe Zuchu hajui. Sasa ndio maana kuheshimika. Anaheshimika na mista wake. Kwa hiyo mambo mengi sana yataongelewa, lakini mwisho wa siku lazima tumsikilize mwenyewe Zuu anasemaje na chibu wake.
Okay. Zuri. Na sisi penzi lao tunalipenda.
Hivyo.
Yaani mawifi tukogo vizuri.
Kogo vizuri sana mawifi, hatuna mbambamba.
Hatuna na hatutaki wagombane.
Hatutaki.
Kuna baadhi ya watu wanasema wataachana tu, wataachana tu. Nasibu amepita na wangapi sembuse Zuchu bwana?
Hao wanaosema hivyo hata wao wenyewe watakuwa hawana maisha marefu kwenye mahusiano yao.
Okay.
Yeah, kwa sababu karma it's a bitch, inakuzungukia hapo hapo, ukimwazia mwenzio mabaya, mabaya yanakurudi wewe mwenyewe. So for this tuwatakie heri jamani.
Mimi naombea dua.
Mbona mapenzi ni raha. Mapenzi ni raha. Hata tukikutana tarehe 26 siku ya Boxing Day, mapenzi ni raha mpaka raha tena.
Na tutawaombea dua kila siku.
Lazima kila siku.
Na leo tunawaombea dua pia.
Amini ya Rabbi, Allah afanyie wepesi, wafike mbali, waoane.
Amina. Amina. Amina.
Siku moja nilikuwa naongea na Bi Hadija, amini ya Rabbi. Nilikuwa naongea na Bi Hadija, nikamwambia Bi Hadija hongera. Namuita mama mkwe, hongera mama mkwe. Akaniambia mai hongera ya nini? Nikamwambia si Zuchu na Nasibu. Si hatujitapi. Ananiambia si hatujitapi. Hayo mambo hatuyawezi. Kwa hiyo mkwe naye pia akapatikana. Zuchu sio mshamba umaarufu. Na sio masikini. Ninachompendea mimi. Kwa hiyo hana hata kinachomtisha. Kama ustaa ameuona ustaa tangu mchanga, mama yake alikuwa star.